Ubatizo ni nini? Ubatizo ni sakramenti ambayo Kristo anatuondolea dhambi asili na dhambi zetu zote na kutufanya Wakristo watoto wa Mungu na wa Kanisa. Soma maandiko matakatifu ya Biblia. Warumi 6 mstari wa 3 hadi 11, Yohane 3 mstari wa 5, Petro wa kwanza mlango wa pili kuanzia mstari wa 9 hadi 10, Mathayo mlango wa 28 mstari wake ni wa 19. Tuna lazima kubatizwa kwa sababu gani? Tuna lazima kubatizwa kwa sababu bila ubatizo mtu hawezi kushiriki wokovu ndani ya kanisa na kufika mbinguni. Sakramenti ya ubatizo yatuletea nini? Sakramenti ya ubatizo yatuletea: ya kwanza, maondoleo ya dhambi ya asili; ya pili, maondoleo ya dhambi zote za binafsi na adhabu zake; ya tatu, neema ya utakaso kwa mara ya kwanza; ya nne, yatufanya watoto wa Mungu na wa kanisa na warithi wa mbingu; ya nne, yatutia alama isiyofutika. Nani anaweza kubatiza? Mwenye mamlaka ya kubatiza kwa kawaida ni yule mwenye daraja takatifu, lakini katika hatari ya kufa, kila mtu anayejua kubatiza anaweza kubatiza. Anayebatizwa yampasa nini? Anayebatizwa yampasa: ya kwanza, kumkataa shetani na mambo yake yote na amfuate Yesu Kristo kiaminifu ndani ya kanisa. Ya pili, kuahidi kushika dini Katoliki mpaka kufa. Ya tatu, kujua na kusadiki mafundisho makuu yote ya dini. Ya nne, kutaka yeye mwenyewe kubatizwa. Utambatizaje mtu katika hatari ya kufa? Nitamiminia maji kichwani nikisema, mfano jina ya mtu yule, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwisho wa nukuu. Kuna namna ngapi za ubatizo? Kuna namna tatu za ubatizo. Ya kwanza, ubatizo wa maji, yaani ubatizo wa toba ndiyo sakramenti. Ya pili, ubatizo wa tamaa pamoja na majuto kamili, yaani ubatizo wa rohoni. Ya tatu, ubatizo wa damu, yaani kifo cha ushahidi. Msimamizi wa ubatizo ana wajibu gani? Msimamizi wa ubatizo ana wajibu hizi: kutoa mfano mzuri wa maisha ya Kikristo, kumwongoza mbatizwa katika maisha ya Kikristo. Ya tatu, kumwombea mbatizwa. Kanisa linatoa ubatizo tangu lini na kwa nini? Tangu siku ya Pentekoste, kanisa linatoa ubatizo kwa wote wanaomwamini Yesu Kristo. Jina la Kikristo linalotolewa katika ubatizo lina maana gani? Katika ubatizo, Mkristo anapokea katika kanisa jina maalum, inafaa liwe la mtakatifu fulani, ili ampe mbatizo kielelezo cha utakatifu na kumhakikishia anamwombea kwa Mungu. Fomula ya ubatizo katika Kanisa Katoliki ni gani? Ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Soma Mathayo mlango wa 28 mstari wa 19 hadi 20. Alama wazi ya sakramenti ya ubatizo ni nini? Ni kumwagiwa maji kichwani na kutamka maneno, nikinukuu, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwisho wa nukuu. Nimekuwa mtayarishi wako na msimulizi wako Joel Kemboe. Nifuatilie kwenye mitandao yangu ya kijamii nizidi kukupa mafundisho makuu.